A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yaqulu al-Maula ba'da al-isti'adha wal basmala wa qudiya al-amru wa ila Allahi turja'u al-umur. Ahibbai, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala. Aya tuliyoisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba waqudhiya al-amru, jambo limepitishwa, wa ila Allahi turja'ul umur, na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mambo yote yanarejea kwake. Mwezi tuliokuwa nao ni mwezi wa Safar, ni mwezi ambao Bwana Mtume Muhammad au kipenzi chetu kitukufu Bwana Mtume Muhammad Nabiyul Islami alitutoka katika ulimwengu ndani ya mwezi wa Safar. Lakini ni kitu gani alikiacha baada ya Bwana Mtume kuondoka, baada ya Bwana Mtume kufariki? Kabla ya Bwana Mtume kufariki kuna mambo mengi sana aliyaacha, lakini jambo hili alilifunganisha mwanzo kabisa ulipoanza kudhihiri Uislamu, yani kudhihiri Uislamu tuliokuwa nao, huu Uislamu tunaojigamba nao kuwa mimi ni muumini wa Kiislamu, mimi ni Muhammad, mimi ni Ali, mimi ni Uthman, mimi ni Abdallah. Huu Uislamu na majina mazuri ambayo Bwana Mtume alitufunza tuwaite watoto majina mazuri. Kuna jambo kubwa aliliacha baada ya kufariki Bwana Mtume. Katika historia inatueleza ya kwamba katika Dawatul Ashira Bwana Mtume alipoita koo zote, alipoita makabila yote, alikuja kuwaeleza kitu muhimu. Alikuja kuwaambia ni jinsi gani anataka awaonye. Alitumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aje awafikishie ujumbe wake, aje awafikishie kile kitu ambacho alichopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akawaita kaumu, akawaelezea kuwa yeye ni nadhirun, kuwa yeye ni mwonyaji, kuwa yeye ni mtume wa Allah. Lakini yote haya juu ya kuwepo watu wakubwa wa makabila, lakini hamna hata mmoja aliyosimama isipokuwa alisimama nani? Alisimama Ali bin Abi Talib, akasema ana ya Rasulullah. Ali bin Abi Talib yeye ndiye alisema ni mimi nitakayekuwa waziri wako katika hili jambo. Na ndiyo pale Bwana Mtume aliposema inna hadha akhi wa wasii wa khalifati fikum fasma'u lahu wa ati'u. Tuwe makini na tuangalie jinsi gani Bwana Mtume alipoanza dawa ya khilafa na Uislamu. Yani mwanzo mwanzo unadhihiri Uislamu, ndipo ukadhihiri ukhalifa wa Imamu Ali. Mafungamano ya kudhihiri Uislamu, kuwatoa watu katika ujahili, kuwatoa watu katika upotevu, kuwaleta katika uongofu, kuwaleta katika huda, kuwaleta katika njia iliyonyooka katika siratul mustaqim, ulidhihiri na ukhalifa wa Imamu Ali. Hii ni nani? Ya miaka mitatu bado Uislamu ni mchanga. Ndiyo dawatul ashira ilifanyika, na Bwana Mtume Muhammad ndipo alipoanza kumtangaza Imamu Ali, ndipo alipomtangaza Ali kuwa kiongozi, na si tu kiongozi, fasmau lahu wa atiu, msikilizeni na mumtii. Huyu ni nani? Ni Ali. Kwa hiyo dawa, uongozi wa Imamu Ali na Uislamu kudhihiri ni vitu ambavyo vilienda sambamba, na kuna hadithi maarufu nasema likulli nabii Wasii, kila bwana mtume ana mawasii wake, kila bwana mtume ana makhalifa wake, kila mtume yupo hivyo. Hamna mtume ambaye aliyekuja pasi na kuacha akaenda tu akafariki akawa hajaacha kiongozi, hakuna. Mitume wote waliacha kiongozi. Lakini sio hapa tu, na katika vipengele au katika hutuati nyingi sana Bwana Mtume alimfanya Ali kuwa ni kiongozi. Wa qudhiya al-amru wa ila Allahi turja'u al-umur, na jambo limepitishwa na kwa Mwenyezi Mungu ndiyo mambo yote yanarudi. Kwa hiyo Bwana Mtume alipofikisha miaka 23, alipotaka kuitwa Mwenyezi Mungu anamuhitajia mtume wake, hapa ndipo alipomwambia kuwa huwezi kuondoka hivi hivi. Akamwamrisha Mwenyezi Mungu akamwamrisha Bwana Mtume aende hija, na hiyo hija iwe ni hijjatul wadaa, iwe hija ya muago, iwe ni hija yake ya muago. Anasema inni ushaku an uda fa ujib, mimi nimeitwa na Mola wangu na isipokuwa nitajibu hii dawa. Amenijia Rasulu wa Mwenyezi Mungu na akaniambia muda wangu umeisha, na bila shaka hili swala lazima nilijibu. Na ndio hapo akaandika barua, akaandika barua katika kila sehemu kwa watu waende wakahiji hija ya mwisho na Bwana Mtume. Hija ya mwisho ya Bwana Mtume ni kitu gani kizito kinataka kufikishwa? Ni kitu gani Mwenyezi Mungu alikiandaa ampe Bwana Mtume Muhammad ili akifikishe? Alimwambia kuwa hii ni hija yako ya mwisho, waandikie watu wote, watu wa sehemu zote waende wakahiji na wewe. Na kweli Bwana Mtume akawaandikia watu hao, akawaita katika haji. Hapo Imamu Ali yupo Yemen, hayupo katika mji wa Madina. Bwana Mtume Muhammad akamwandikia barua Ali ifikie. Baada ya hapo akatoka Bwana Mtume anaelekea zake hija, anaenda kuhiji hija yake, hija ya mwisho, hijjatul wadaa, hija ya muago, hija ya muago. Bwana Mtume anaenda kuhiji. Hii ni hija ya mwisho Waislamu. Leo Waislamu wameghafilika nao na wala hawaikumbuki, wala hawajui kama kuna kitu kinaitwa hija, hijjatul wadaa, hawajui kabisa. Kwa sababu gani? Wameliacha swala hili, wamelitupa na wakaliotoa kabisa mioyoni mwao. Kwa hiyo Bwana Mtume anaenda, alipofika sehemu inaitwa Jofa, sehemu ambayo ya kuvaa ihram, yeye bwana watu wa Madina, Bwana Mtume akavaa ihram. Akaondoka Imamu Ali anatoka kutoka Yemen anakuja zake Maka, akatoroka kwenye jeshi, akaondoka kwenye jeshi kuja kukutana na Bwana Mtume kabla ya watu walioenda nao, akaenda kukutana na Bwana Mtume. Ni jambo zito ambalo anataka kulifikisha. Ni sawasawa, kuna maelewano ya kiroho, kuna makubaliano ya kiroho baina ya Bwana Mtume na Imamu Ali alayhi salam. Akamwambia njoo. Akaenda Imamu Ali akamwambia, ala halalta ya Ali, hivi je umevaa ihramu? Imamu Ali akasema hapana, kwa sababu hujaniambia swala hilo. Lao ungeniambia ningevaa kama ulivyovaa wewe, ningetia nia ya kuhiji kama ulivyotia wewe ya Rasulullah. Baada ya hapo akavaa ihram, akarudi kwa watu wake. Watu wakawa wana maneno mengi mengi, watu wakawa wanaongea sana. Bwana Mtume akawanyamazisha na wale maneno, asema kwa nini mnashakia kwa Ali? Lilikuwa sio jambo lake, ni jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Bwana Mtume anatoka hapo, amemaliza hija yake, anarudi, anafika sehemu inaitwa Ghadir Khum. Anafika sehemu inaitwa Ghadir Khum. Sehemu hii ndipo alipowaisimamisha Waislamu tena. Sasa hapa tutarudi pale kwa mwanzo, kwa Uislamu ulipoteremka ndani ya miaka michache ulishuka na ukhalifa wa Imamu Ali alayhi salam. Tangu Imamu Ali ana miaka 13 alisimikwa kuwa ni khalifa. Kwa hiyo Hijjatul Wadaa ni Bwana Mtume aliwasimamisha maswahaba wote waliokuwa mbele Warudi nyuma na waliokuwa nyuma wakazana, na walio katikati wasimame. Bwana Mtume akaamrishwa ajengewe mimbar, akaongea vitu vingi, akaongea mambo mengi, hukumu mbalimbali za kuhusiana na Uislamu. Lakini hapo ndipo aliposema, akataka kufunga maneno yake na khilafa ambayo aliianzisha tangu mwanzo. Akasema, inni tariku fikum thaqalaini, hakika ya mimi nimewaachia vizito viwili, kitabu Allahi wa itrat ahlal baiti, kitabu cha Mwenyezi Mungu na kizazi changu. In tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abada, mkishikamana navyo hivi vitu basi hamwezi kupotea. Hii ni hadithi ya Thaqalaini. Nukta ya msingi iko wapi? In tamassaktum, mkishikana navyo, mkivishika hivi vitu, mkienda navyo sambamba, hamtopotea, hamtoenda kombo. Ni lazima mtakuwa sawasawa, ni lazima mtakuwa katika naja, ni lazima mtakuwa wenye kufaulu. Na hapa ndiyo ile dawa ya anataka kufungamanisha hadithi hii na ile hadithi ambayo ameipokea Abu Dharr akiwa Al-Kaaba, amesikika man arafani fa ana. Abu Dharr anasema aliyemtambua basi ni mimi. Faman arafani wa ankarani, ambaye amenitambua na akanipinga, fa ana Abu Dharr, mimi ni Abu Dharr Al-Ghifari. Nani asiyejua mimi ni sahaba wa Mtume? Anasema sio hivyo, ala sami'tu nabia, nimemsikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqulu, anasema ala inna mathala ahli baiti kamathali safinatu Nuh man rakiba naja, hakika mfano wa kizazi changu ni kama mfano wa safina ya Nuhu, wa jahazi la Nuhu. Jamani, hapa ndio tunataka tuangalie mafungamano yetu na hii hadithi ya Thaqalaini. In tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abada, mkishikamana navyo hivi viwili, kitabu cha Mwenyezi Mungu na ahlal baiti, hamtopotea. Alafu anasema mfano wa kizazi chake ni kama jahazi la Nuhu, mwenye kulipanda, mwenye kuingiemo katika jahazi, mwenye kupanda katika jahazi ameokoka na amefaulu, na mwenye kuto kulipanda na akaliacha ameangamia. Hii tunataka tuangalie nukta ya msingi. Bwana Mtume ametuachia kizazi chake, kizazi ambacho tukikishika ni sawasawa kama tumepanda jahazi la Nuhu. Kizazi tukiwa hatujakishika na tumekiacha tukakitupa, sawasawa hatujakubali kupanda jahazi la Nuhu. Hii ni nukta ya msingi. Kwa hiyo kupanda jahazi la Nuhu na kupanda jahazi la Nuhu umeokoka, na kukishika kizazi cha Mtume umeokoka, na kuto kukishika kizazi cha Mtume umepotea, na kuto kupanda jahazi la nani? La Nabiullah Nuhu umepotea vile vile. Hii ni nukta ya msingi watu wanatakiwa waelewe. Kwa hiyo kizazi cha Ahlul Bait na lazima ukishike. Ukisema unafuata sunna, ukisema Bwana Mtume alituachia kitabu cha Mwenyezi Mungu wa sunnati, basi watu wa sunna ni hawa mashia. Leo mnasema ni mashia. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao ni aula bi sunnati Rasulillah, kwa sababu wao ndio wa kwanza katika kufuata sunna za Bwana Mtume. Kama Bwana Mtume alishasema ufuate kizazi chake na wewe ukakiacha, na sisi mnasema ni ahli sunna, sisi ni watu wa sunna. Je, umefuata sunna ya Bwana Mtume au umeachana nayo sunna ya Bwana Mtume ukapotea? Kwa hiyo ukisema wewe unafuata sunna, ni lazima ushikamane na Ahlul Baiti, uwapende Ahlul Baiti. Lakini nukta ya mwisho ni kwa nini tunarudia masira, ni kwa nini tunarudia haya maombolezi ya Bwana Mtume? Kwa nini tunarudia kifo? Kwa nini tunarudia kifo? Kila mwaka tunaomboleza Bwana Mtume amefariki, Bwana Mtume amefanyaje? Hii ni kawaida Waislamu. Bila shaka kawaida tu maisha yetu pasipo kuhitajia dalili. Watu wote tunakumbuka ndugu zetu waliofariki, siku yao waliofariki na kuombea dua. Hatukumbuki siku waliozaliwa baada ya kufariki. Kwa hiyo kumkumbuka Bwana Mtume katika kifo chake Kuna mengi tunajifunza juu ya hisia ya Uislamu. Kwa hiyo kifo cha Bwana Mtume, kukumbuka kifo cha Bwana Mtume kina umuhimu mkubwa. Kuna mazito yalitokea na ndio maana tunakumbuka, na kuna mengi tunajifunza katika kukumbuka kifo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Iweje leo mtu ambaye amekutoa katika upotovu na akakupeleka katika nuru, akakupeleka katika mwangaza, wewe usimkumbuke? Utajo siku zote, utajo mzuri, kiacha utajo mzuri utakumbukwa kwa mazuri.